Naishi lakini si bado sijui kama nipo kuzimu, sijui kama kuna sehemu wanapelekwaga usiku, kama natoaga mimba za watu, kama nauaga tunasababishaga ajali. Nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Siku kadri nilikuwa naenda, mama akatafuta ministry nyingine ya Mungu, ambapo kuna nabii alikuja tu akaa anatoa akaa kuna sehemu kule alikuwa anahubiri. Kwa hiyo tukafika pale tukawa tunaombewa. Yule nabii akawa tu ananiangalia mimi, kwa sababu ibada zipo tulikuwa tunaenda kutoa hadi sadaka, akanisimamisha, akaniambia, wewe mwambie mama yako nahitaji kuongea naye. Aliongea bila maiki. Mimi nikafika kule nikakaa, sikumwambia chochote mama, kwa sababu nilikuwa najua tukienda kuongea naye nitafanyiwa maombi, adhabu itazidi kule kuzimu. Kwa hiyo mimi nikanyamaza. Baada ya watu kuisha, akamuita mama yangu.
Kesho yake mama akaambiwa niende kule kanisani ili niombewe. Nilipofika kule ili niombewe, nikatafuta sababu ili tu nichelewe kule ni kanisani nisiende. Mama, yani nguo ninazo za kwenda kanisani, ila kila gauni ninalolishika naliona fupi. Namwambia mama, mimi siwezi kwenda nyumba ya Mungu nimevaa nguo fupi. Kila nguo nayoishika yani naiona fupi, naiona mbaya. Kumbe ambaye amekaa pale nilikuwa sio mimi. Imradi tu muda uende upotee, tusifike kule kanisani mapema. Mama akawa analalamikia, ananifokea, anachelewa, lakini mimi nilikuwa sijali, nilikuwa naona kama kelele za kawaida anazonipigia kwenye masikio yangu. Tulipotoka pale nika tumevaa nguo tukaondoka, tukaelekea kanisani, nikaombewa. Yule nabii hakuona kitu kwa sababu wale mapepo walikuwa wamekaa pembeni. Sikujua kwake kwa sababu wanaangalia pia wao wenyewe. Kama huyo mtumishi kweli ni wa Mungu, basi wanaweza wakaepukana. Kama huyo mtumishi sio wa Mungu, watakaa na wataweza kuongea naye huo huo muda. Kwa wanaweza tu kuna siku mama alinichukua akanipeleka kwa huyo mtumishi. Huyo mtumishi kiukweli alikuwa sio wa Mungu. Alikuwa ni muongo, afa anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo nilipofika pale, yale mapepo yakawa anamwambia kwamba yani usijaribu hata kumuombea au kufanya chochote. Wewe mwambie hana mapepo au anaumwa tu. Ukifanya chochote tunaweza tukakuangamiza kwa sababu wewe mwenyewe ni sawa sawa na kundi letu. Yule mchungaji akaacha, akamwambia tu mamangu huyo ana matatizo tu ya mwenyewe ya kiafya mwenyewe, lakini sioni kama ana mapepo. Lakini yule mtumishi alikuwa wapi? Na yeye alikuwa anashirikiana nguvu za kichawi. Tulipotoka pale tukaelekea kwa mtumishi mwingine ambao ndo kanisa ambao mpaka sasa hivi tunasali kule. Kufika kule nikaa tu tunamsikia huyo mtu ambaye walikuwa anamtaja na ni mtumishi ambaye yupo mlimani anahubiri, yupo vizuri, ana macho ya rohoni. Tulipofika usiku, wale mibaraka wakanichukua wakanipeleka kwenye hiyo kanisa ambao mama hataki kunipeleka. Tulipofika kule, kwa sababu kabla sijapelekwa mimi kuna taarifa nazipata. Nikishapata hizo taarifa tunaenda tunaangalia hiyo madhabahu. Kama hiyo madhabahu kweli ni ya Mungu, itatafutika kila namna nisiende, nibaki nyumbani. Kama madhabahu sio ya Mungu, nitaenda, na kwa sababu najua kwamba hiyo madhabahu kama huyo pia mchungaji anashirikiana na vitu vya kichawi, nitafika naweza nikaongea naye kupitia ndani ya nafsi, yani nafsi yake na kwangu ikawa naongea na asinifanye chochote, asiniombee. Kwa hiyo tulipofika pale katika ile madhabahu tukaona kabisa yani kuna uwepo wa Mungu. Wakawa wananishauri wale mibaraka kwamba nitafute chochote kwa akili yangu nisifike katika ile madhabahu, kwa sababu nikifika pale wanaweza wakanipoteza kabisa. Lakini mimi kiulimwengu wa roho nikaa na hasira, sikutaka hata kuacha kule kuzimu. Nilipoamka asubuhi, ile ndoto nikawa naikumbuka nilipofika kule kwenye ile madhabahu. Nikamfuata mama, nikamwambia mama, kwa nini kanisa ambao unataka kunipeleka ni kanisa aina gani? Akaniambia kanisa ni la kiroho, huyo mtumishi ana macho ya rohoni. Kwa hiyo twende utapona tu. Kwani nafikiri mimi napenda kukuona hivi? Mimi nikamwangalia mamangu nikapotezea. Nikaanza sasa kuchukua zile nguo nikawa nazikatakata kwa mkasi ili tu nisipate nguo nisiende kanisani. Mama akaniambia wewe endelea, akaja chumbani kwangu akanikuta naendelea kuchana zile nguo. Nilipofika alivyoniona vile, mama akaniambia endelea kuchana, lakini hata suruali utavaa utaenda tu kanisani. Nikatoka pale nikaa na hasira, nikaingia bafuni, nikachukua kisu, Yaani nikawa najichana ambapo mimi hata sielewi kama najichana, maumivu sisikii, imradi tu yani niumie nisiende kanisani, kwa sababu nilikuwa najua nikienda huko kuna maombi yatafanyika na ninaweza nikaachishwa kule kuzimu kabisa, au adhabu kali ninaweza nikaipata kuzimu. Tulipotoka pale mama tukavaa tukaondoka tukaenda huko. Tulipofika pale tule mtumishi, tukafika kule, huyo mtumishi akaniombea. Baada ya kuniombea sasa ndo nikaanza kuona zile ndoto hata ninazoziona kule kiulimwengu wa roho, nilikuwa sasa naanza kuzikumbuka. Nikawa nazikumbuka, nazikumbuka, akiwa anazidi kuniombea, akawa anaona kuna nafsi zipo nyingi za kishetani za kipepo kwenye mwili wangu bila mimi kujua. Baada ya hapo akaniombea, nikaona nafuu. Mama akawa ananipeleka pale kila siku, nilikuwa natolewa baadhi ya uchafu ambao bado upo kwenye mwili wangu, kwa sababu mibaraka ambayo nilipewa, ambayo malkia huyo alinipa, ilikuwa ni wengi sana, ambao mibaraka walikuwa wanatumika kwangu kunicontrol mimi, yani kunisaidia na kunicontrol. Baada ya hapo nikaenda shule. Baada ya kufika shule nikamwota yule nyoka, ambayo nyoka alikuwa na manyoya meusi. Huyo nyoka yeye alikuwa ndo kama msaidizi wangu tuseme. Baada ya kuona mimi naendelea kusali, narudi kwenye ulimwengu, nikawa narudi kwenye uwepo wa Mungu, nataka kuanza kusali, akaja kwenye ndoto akanigonga. Baada ya kunigonga huku yaani akinigonga, kwa sababu nilikuwa nishaanza kufaulu baada ya kwa yale maombi, nikawa nazidi kiwango changu cha masomo kinaanza kupanda. Alivyonigonga kwenye ulimwengu wa kiroho huku nikaanza kufeli tena upya. Tukarudi likizo mwezi wa 3, nikamwambia mama. Mama akanipeleka tena nikaombewa. Nilivyoombewa yule nabii akatoa kama prophecy kwangu kwamba mimi ni mtu ambaye nimepewa kipawa na Mungu kizuri tu, na mimi pia nina macho ya rohoni. Baada ya kusikia vile kule kuzimu ilikuwa bado, yani nafsi yangu bado kwenye ile sanduku ipo, na nilikuwa sijui bado kama kuna nafsi yangu ipo kwenye sanduku. Nilikuwa najua kwamba nilikuwepo kuzimu na kumbukumbu zilikuwepo. Ule uwezo wa kunisaulisha ulikuwa, sikujua kama walisahau kunisaulisha, lakini nikawa nakumbuka tu bado. Kwa hiyo nikawa namhadisia mama vilivyokuwa vinatendeka, mpaka ananipiga, ananiumiza, ananipiga, ananisema alikuwa sio mimi. Nikawa namhadisia tu mama, mama alikuwa anabaki analia. Lakini baada ya hapo mwezi wa 6 nilipokuwa shule nikaota tena nyoka amening'ata kwenye, yani amenigonga kwenye shingo, akachukua damu yangu, akachukua na nyama yangu, akaondoka nayo. Na nikaanza tena usiku nikiwa nikilala naota nyoka wanakuja wananigonga, mara nyoka wanakuwa wananikimbiza, nikiita watu kwenye msaada kwenye ndoto hawaji, wanabaki wananiangalia tu. Mara nikilala naota yani kuna wadudu wa aina ajabu wanakuja wananiangalia, yani wanataka kuniangamiza. Kilinipa wakati mgumu mpaka nilikuwa ninaogopa. Nikapatwa pia na ile roho ya hasira ya ajabu. Yani nikaa tu hata mama yangu mwenyewe akiniongelesha kitu yani nakuwa na hasira ile yani ambayo yani ni kali sana. Naweza hata nikanyamaza kimya, nikaingia chumbani nikawa naongea na mtu ambaye huyo mtu simuoni, lakini naongea naye na ananijibu, ananipa dharau yani ile kiburi. Lakini baada ya hapo mwenyewe tu nikaanza kusema kwamba bora hivi vitu niviache, hata kama ni roho ambazo napambana nazo, ni bora niziache nimtumikie Mungu. Kila napozidi kusali naomba, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa alikuwa ananiokoa. Nikarudi nyumbani mwezi wa 8 baada ya mapumziko mafupi shuleni tukapewa. Nikawa narudi nyumbani nikamhadisia mama ndoto ambazo nilikuwa natoa shuleni, lakini mama yangu akaweza kunielewa na alikuwa anasikiliza Arise FM ambayo ni 97.1. Aliweza kupokea mafundisho mengi na kunifungua jinsi ambavyo huyu mtumishi Kapela alivyokuwa anaongea masomo ambayo alikuwa anafundisha katika Arise FM.
Asante. Inasisimua kidogo mpenzi msikilizaji. Labda ningependa tu kufahamu kwanza, maana kuna jambo umeliongea hapa. Wewe ushawahi kufika kuzimu?
Kiukweli kiulimwengu wa roho, kwa sababu nilikuwa natumikishwa kuanzia la 3, nilishawahi kufika.
Ulikuwa na umri gani labda?
Nilikuwa na umri wa miaka 8.
Aisee, mtoto mdogo wa miaka 8 anafikiria anatumikishwa, anapelekwa mpaka kuzimu katika ulimwengu wa roho. Shetani mbaya sana aisee. Kwa hiyo labda ningependa kufahamu labda nini ulichokiona kule, au unaweza kutuelezea labda mazingira gani, labda panatishaje, kuna vitu gani vibaya vinavyoendelea kule, labda tueleze basi tofauti ya huko katika ulimwengu wa giza na hapa.
Kiukweli ni vitu vingi ambavyo vinatendeka. Ningependa kuelezea vitu ambavyo, cha kwanza biashara ambavyo mtu anaweza akasema zinapotea katika maisha yake, na watu kupata ajali, wengine kuumwa, wengine kutapeliwa. Na kwenye biashara wanavyofanya wenyewe kwamba anakuja kama mtu nyumbani kwako. Anapokuja pale mtu, yule mtu ni anavishwa, ndio ni sura ya mtu, lakini ni sura ya mtu kutoka kuzimu, ambapo ile sura yule mtu akija pale atakuomba wewe pesa umkope, ambapo wale utakapotoa ile pesa utakapompa yeye ataichukua na kuipeleka kuzimu. Atapopeleka kule kuzimu, tatokea huyo nyoka, ambaye huyo nyoka atakuja ataichukua ile hela yako ataimeza, ambapo akishaimeza hapo utaanza kuona sasa hela inaanza kwenda vibaya. Hela ikija mara inakuja tu ugonjwa unakuja kwa mtoto wako au familia yako, unatoa hela inaenda, inakuja tu tatizo la ghafla, hela inaanza kupotea, unaanza umaskini. Kwenye ugonjwa ambapo inatokeaga sana kwa wale wamama ambao wakiwa wajawazito, huwa inawafuataga wale roho zile za majini na mapepo, zinawafuata wale wamama ambao hawana imani. Ndio ni wajawazito, unatakiwa uwe unasali, lakini kuna wengine ndio wajawazito lakini wanatarajia kupata mtoto ambapo hawaweki watoto wao wawe na ulinzi wa Mungu. Pale unapoacha kusali, unapokuwa humjui Mungu, wale ndio wanapopata chance ya kukufuata wewe, na huwa wana vidole, yani wana kucha ndefu ambazo hizo kucha unapolala wewe odini au nyumbani, wanakuja wanachukua kile kidole chao cha pete, wanatumbukiza pale kwenye kitovu, ambapo wakitumbukiza pale wanatoa ile mimba kiulimwengu wa roho, ambapo wakitoa ile mimba wanaichukua wanapeleka kwa malkia wao, ambapo wewe kesho yake unaweza kukuta labda damu zinatoka, unaenda hospitali unaambia mimba imetoka au imeharibika. Wanafanya vyovyote vile ili wachukue chochote kutoka kwako. Kama ni ulikuwa maisha yako yote ulikuwa ndio unamtumikia Mungu, ghafla ukaja tu kitu cha ghafla kikaanza kufanya uanze kuingia kwenye yani kama unaingia ukiona baa unaenda unakunywa bia au unaingia kwenye starehe, wao ndio pale wanapata nafasi kwa kuchomoa kile ambacho Mungu kipawa amekupa. Na wakishachomoa pale, kuja kukipata tena upya ni ngumu sana. Yani inabidi uombe toba, imani irudi tena ya mkazo. Na pia utakuta mtu ambaye anaenda safarini akiwa anasafiri kutoka kwa mfano hapa Morogoro anaelekea Mbeya, itafika sehemu njia panda au sehemu yoyote ambapo ni kama pori. Atakapofika pale kuna roho inasimama pale barabarani na nyoka. Huyo nyoka ataingia kwenye ile gari, yani atavaa vazi la lile gari. Atapovaa ile vazi kwenye ile gari, ataingia pale kwa mwingine, atamvaa yule dereva. Akishamvaa dereva, dereva ataanza kusikia usingizi au uchovu, mwili unaisha nguvu, ni ghafla tu, yani macho yake atapotea, yani atapigwa kama upofu. Kisha ile gari atalipeleka upande wa pili na akaweza ile gari likaanguka. Baada ya ile gari kuanguka, tunajua kuna watu watakufa na watu watajeruhiwa, watatoka, yani damu zitatoka nyingi, na ambapo pale zile damu zinazotoka pale wanakuja wenyewe wanakinga zile damu, zinaweza kufika hata lita 5 au hata moja, wanaondoka nayo. Lakini ukiona haitoshi watapata, yani watafanya ajali zitokee hata 6 au 5 kwa mwezi mmoja au kwa mwaka, inaweza ikafika hata ajali 20, ili tu kwa sababu kuridhisha wafalme wao ambao wana haja na ile damu za watu. Ambapo unaweza ukakuta hata watu wamepata ajali, mwingine akapata ajali na damu hazikuwepo. Wanaweza wakachukua damu zote na wasibakishe hata nukta, kwa sababu ya ile haja ya damu ambao malkia wao walikuwa wanahitaji. Kiukweli kule kuzimu kuna tisha. Unaweza ukamwona mtu huku duniani anatembea, anaongea, lakini anaishi maisha ya shida, lakini kule kuzimu yeye ni kama malkia. Yeye kule kuzimu ni kama mfalme, anatumikishwa. Mwingine atakuwa anatumikishwa kama kibaraka wao, anafanya aende kapatisha watu ajali, anaenda kutoa mimba, anaenda kusababisha watu wafarakane katika Familia zao, eli kule shuleni wanaweka maagano yao ambapo hata huyo mkuu wa shule hajui, lakini kuna maagano ambayo wanaweka wenyewe ambayo yanasababishia watu kupata shida, na ndipo wanaweza kuchukua vipawa vingi kutoka kwa wanafunzi na pia kwa watu. Kuzimu kiukweli ni kunatisha kwa sababu kuna viumbe wengi sana wa ajabu. Yaani ni wengi sana, na ukiangalia haiko kuzimu tu chini, kuna ya baharini, kuna ya angani na kuna ya hapa katika nchi kavu ambapo tulipo. Kuna kuzimu ya aina nyingi sana ambapo inamilikiwa, imewekwa na vitu vingi. Kama Mungu yeye ana utatu, ana utatu, roho tatu, na yeye shetani ana utatu wake, ambao utatu wake wa kwanza ni upo angani, ambaye ameshikilia angani, ambapo mtu akisali maombi hayapiti. Kama hatakomboa maombi yake yapite angani ili Mungu ayapokee, wanachukua. Na pia kuna ile utatu wake wa pili ambapo upo majini, ambapo huyu kuna huyo wanamuita ni Jezebel, ambaye yeye ni malkia naye anayetawala yani pale baharini zima, ambapo yeye hata ajali zinapotokea zile za majini yeye ndo anao control mpaka vitu vinatokea vile. Na pia kuna utatu watatu ambao ni angani hapa, yani hapa hapa nchi kavu, ambapo kuna huyo kama ni mnyama lakini ni pepo ambaye anazunguka kila siku, na yeye utimisho wake wa kufanya kazi ni mpaka saa 8 ya usiku, ambapo ndo anahitimisha kila kitu. Na pia katika angani huyo anaitwa Diana, ambaye yeye anashikilia anga, ambapo mtu akiomba sala yake anaweza Mungu akaipokea, lakini pia Mungu anarudisha maombi. Pale ambapo anarudisha maombi, kama huyo mtu anasahau maombi aliyomuomba Mungu ya kwamba atakapopeleka yarudi salama na yarudi majibu sahihi kutoka kwa Mungu, kama yeye hatakuwa na huo uwezo wa kukumbusha kwamba Mungu maombi yake yafike salama, akisahau wanachukua yale maombi na yule malaika ambaye anakuletea maombi wanamfungia kwenye gereza, alafu wanachukua yale maombi yako wanampa mtu ambaye ameenda kule kwenye uganga ambaye anatafuta mtoto. Kama uliomba yeye maombi yako upate mtoto, ukasahau kukomboa maombi yako, watachukua hiyo maombi yako ambayo malaika analeta gift kwako ambayo ni yale ule mtoto, watamchukua ule mtoto, wataenda kumpa kwa yule mtu ambaye aliomba mtoto kwa mganga, ambapo watampa yule mtoto na wewe utabaki hivyo hivyo. Unaweza kapita hata mwezi, unaweza kusema Mungu anijibu, lakini ni kwamba vitu vinatendeka angani. Na pia kiulimwengu hapa tulipo tu, hata hii miziki mengine ya kishetani ambayo sisi kiukweli watu wengi tunapenda kuisikiliza, lakini laiti tungejua kwamba hiyo miziki ambayo tunaisikiliza na hiyo na hivi vitu ambavyo hata pia mavazi tunayovaa yanatoka wapi, tusingeweza kuvaa. Kiukweli mimi mwenyewe nilivyokuwepo kule, nilikuwa natamani katika ulimwengu huku wa duniani, ningekuwa natamani kuambia hata wenzangu au mimi mwenyewe nijirekebishe au nimwambie mamangu. Ilikuwa ni ngumu sana, maana pale napotaka kuongea anakuja mtu mbele yangu ananisaulisha na ninasahau vitu vyote. Lakini ashukuriwe Bwana, maana nimetoka kule, lakini na uwezo wa kukumbuka. Kuna wengine wanatoka na wanawasaulisha kabisa wasikumbuke chochote. Kiukweli kulikuwa kuna milki nyingi, ambapo kama nilivyokuambia kuna ile milki ya ambayo ndo utatu wake, ambapo ni angani, majini na chini ya ardhi. Kimimi nilikuwepo yani baharini, ambapo nilikuwa na kuna kama wafalme huwa ni mfalme na anaweza akawa na wake zaidi ya mmoja. Hasa kule wake ni mwisho 7, ambapo kama yule mke ambaye ni malkia kutoka kwa mfalme, ambapo akishaona yani kama anachoka au muda wake anataka yani uishe, anamchagua, anamteua mtu ambapo pale kuzimu yupo ambaye kama ni kibaraka wake, anamchagua na anakuwa sehemu yake, anachukua kama cheo chake, lakini yeye bado anakalia ile nafasi. Yeye ni kama anamuongoza tu, kafanye hivi, kafanye hivi. Na ukimaliza hapo, ninaweza kukukaribisha katika ulimwengu wangu na nikakuvisha taji la umalkia na nikakupa pete ambayo hiyo itakusaidia kokote hata utapokuwepo duniani pia. Ukitaka hata kitu, ukitaka hata mzidi mtu akili darasani, ni wewe tu unatamka kwenye ile pete, alafu unamnyoshea kidole, akili zake zinahamia kwako na za kwake na kwako ambazo kama ni ndogo sana zinahamia kwake, na yule mtu anajikuta anafeli tu ghafla, alikuwa anafaulu, Akaja ghafla anaanguka kimasomo. Ni kwamba ni ile pete ambayo yeye ni mwenyewe ana control, au kama yeye akishasikia kuna safari kubwa inatokea, niye kwa wana watoto, kwa sababu sasa hivi wanaweka mipango ya kuhusu watoto sana, kwa sababu wameshajua kwamba wakubwa sasa hivi wanamkimbilia Mungu, kwa sababu kuna wale ambao watoto wao wanawaacha nyumbani, wanaenda wao makanisani, wanawaachia wafanyakazi watoto, na wao ndo wanapata chance ya kumwacha yule mkubwa, wanakimbilia kule nyumbani kwa mtoto wake, wanaangalia faili lake kama huyu mtoto ana nyota nzuri au yeye ana akili, na wanafuata watu ambao wana akili. Anamfuata mtu, anaangalia huyu mtoto kama ana akili na ana nyota ambayo Mungu amempa, wanaipora ile nyota, alafu wanampa huo, wanamchukua, wanampeleka katika umiliki kule, na yeye ndo anakalishwa katika hivyo vyeo. Kwa sababu kule huwa kuna watu ambao ni makundi yanajigawa. Kundi hili linaenda kuzimu sehemu fulani, kundi hili linaenda kuzimu labda linaenda tuseme South Africa, ili hapa linaenda Tanzania, ili hapa linaenda Kenya. Kwa hiyo kundi litakapofika hapo Tanzania litajigawa, lingine liende angani, lingine likae katika nchi kavu, lingine litaenda litajigawa majini, lingine chini ya ardhi, ili kutawala sehemu zote na kuwa kama milki kuu ya hiyo sehemu, kwa sababu hao ndio wanaopewa mamlaka kubwa sana ili kuchota watu kuingiza katika hiyo himaya zao za kishetani. Baada ya wao kujua kwamba yani, kwa sababu shetani yani kila ifikapo leo, kila ifikapo kila siku, yeye anaunda kitu kipya, ambapo yeye akishaunda kile kitu kipya anawaambia wale mibaraka wake, ambapo mibaraka yake huenda kujigawa na kwenda kusema kwa wengine, ambapo wataitisha kama kuna wale watu ambao walijiunga Freemason, utajiri wao kwa sababu kule ndo yani kikao kikuu kikitendeka ni nje ya bara ya Afrika, ambapo ndo kuna iko kikao kikuu huwa kufanyika. Kwa hiyo wakishaitana kule wanamteua mmoja, ambao huyo mmoja ata insist yani kiwanda chake ambacho iko kiwanda kitatoa hizo nguo, wao watasuggest style zao, ambazo hizo style watavozisuggest, huyo mtu ataenda kule kwenye kiwanda chake atatengeneza hizo nguo, ataweka hata nembo yake. Akishaweka ile sio nembo yake, nembo atakayoiweka itatoka kule kuzimu kwenyewe. Yaani wanasuggest nembo hii ili tukitoa nembo hii watu wasijue sana, kwa sababu watu wengine washazoea. Ukishaona nembo ya nyoka, ukishaona nembo ya kwa mfano ya nyati, au ukiona ya mnyama yoyote utajua huyu ni shetani. Wanageuza yani nembo ije tofauti na yule ya mnyama au ni ndege, ili kukuvutia wewe uvae, ambapo haya mavazi ukishavaa yakishatengenezwa kwa kiwandani, yatakuja watasupply kote, watu wataanza kuyavutia, na wao wenyewe wanavutia. Yaani kuna kitu ambacho kinatoka kwenye ile nguo kinamvutia mtu kwenye macho yake. Kikishamvutia huyo mtu anatoka hapo, anavutiwa pale, anaenda anatoa pesa yake, hata kama alikuwa hana hela ya nauli, hiyo ndio ilikuwa hela yake, anatoa, ananunua, anavaa. Na utakuta ni nguo moja tu anavaa, afu hapo ndo matatizo kwake huanza, au mtu ndo hapo vitu vinaweza kujiconnect kwake kutoka kwa vitu vingine vya kishetani. Hata pia staili zile za kucheza, mtu anaweza akaona mimi nikicheza shoki haina shida, lakini laiti mtu angejua kwamba pale mtu ambapo anacheza kwamba unafanya nini mpaka unacheza staili zile zingine, sio staili zote unazo mtu ambazo ana yani zinatokea. Maana ukiangalia staili zingi, sijui shoki watu wanacheza, au unasema gwaya sijui nini nani zingine zinatoka nje, watu wanaziangalia, wanavutiwa, wanafanya na wao, na hapo hapo ndo majini na vitu vingine ukaribishwa kupitia hivyo vitu. Kwa sasa hivi kwa sababu sipo huko, lakini staili mimi ninavyozijua, kwa sababu zinaundwa kabla hata hiyo miaka ambayo wanahitaji itokee iko kitu kije, wanakiuda kwanza, wanaangalia kama kuna faida hiki kitu kitoa watu kweli watavutiwa, ambapo tuchukue yani tutawale watu wengi, kwa sababu shetani yeye hakupenda watu wote waende kwa Mungu, anataka na yeye watu wake wawepo, awe nao, hata kuingia kwenye ziwa la moto aingie nao. Kwa hiyo anapofikiria iko kitu, akishaona kina manufaa, basi anatoa mwaka kwamba huu mwaka hiki kitu kitatoka na watu watakichukua, watakipenda. Lakini kwa style zingine mimi ninavyozijua tulivyokuwepo huko, zilitokea na watu na wanavyozipenda.
Nilivyotoka kule kuzimu ni baada ya kuanza kumjua mamangu, kuanza kwenda kwa watumishi wa Mungu, ambao kuna huyu mtumishi wa Mungu ambaye huwa tunaendaga kwa kanisani. Yeye ni kanisa lake lipo karibu na mlima, ambapo huko tukiendaga ananifanyaga maombi. Sawa, alikuwa ananifanyaga maombi, alikuwa mapepo ndio alikuwa anatoka, yalikuwa yanaondoka hivyo hivyo. Lakini baada ya kukutana na mtumishi Kapela, ndo yani alivyoniombea masiku ya kwanza, yani ile nafsi zote za kishetani za kipepo kiukweli ziliondoka. Japokuwa tulikuwa naenda kule kanisani, baadhi ya nafsi za kishetani ziliondoka, zilibaki chache ambazo hizo zilikuwa ngumu kutoka. Ndo aliponiombea na hayo mapepo kuondoka, yakiwa wengine yaliyokuwa yamebaki yalikuwa hayana nguvu, hata nikiomba mwenyewe yanatoka. Ndivyo nikaweza kutoka kule kuzimu kupitia kusali sana. Mamangu alikuwa ananiombea, hata ninapokuja nikopo shuleni anakuja shuleni ananiona ananiombea hapo hapo. Na mimi kule kuzimu wakawa wanaona yani moto, yani kwa sababu walikuwa wameshaanza kuchokoza, wakawa wanaona bora waniachie, kwa sababu walikuwa wanaangamia mibaraka yao wengi waliokuwa na mimi walikuwa wanaangamia. Kwa baada ya kuona vile wakaamua bora waniachie tu niende, yani waniache wanarudishie. Yani mara ya kwanza waliniacha, lakini hawakunirudishia nyota yangu na nafsi yangu. Mimi nikajua nimerudi sina mapepo, nikaona maisha bora niishi sina mapepo. Lakini nilikuwa bado hawakunipa ufahamu wa kwamba nina nafsi yangu ambao wameifungia na nyota zangu ambazo wamezifungia. Baada ya kuja kuombewa, ndo mtumishi akaona ni nafsi yangu na nyota zangu zimefungiwa kwenye sanduku la chuma. Baada ya kuona vile, ndo kuniombea kwa mkazo, na mimi mwenyewe kwa imani yangu nikadondoka. Ndo yule pepo akaongea kwamba mimi, yani yule pepo alikuwepo pale, kwa sababu ninapodondoka mimi nafsi yangu inakuwa pembeni na yule mtu aliyekuwa amenivaa sasa ndo anakuwa yeye anaojiwa, kama ni kuungua anaungua yeye, mimi nakuwa pembeni namwangalia. Baada ya yeye kuondoka huyo pepo na kuwa ameshaishiwa nguvu, ataondoka, mimi nitarudi kwenye mwili wangu, nitaamka. Kwa hiyo pale alipokuwa anahojiwa, akawa anahojiwa kwa atakaoji kwamba ndiye ndo akasema kwamba nafsi yangu imefungiwa sehemu na yeye. Kwa hiyo biashara zake zilikuwa zinaenda kupitia nyota yangu.
Hapa dada yetu alikuwa anatuelezea basi ni jinsi gani alitoka huko kuzimu, na kiukweli ameeleza maelezo mazuri na marefu ambayo yanajitosheleza.
Tueleze, kuna jina tofauti uliokuwa unakitumia huko au ambao ulipewa huko, unaweza ukatueleza?
Kwa kule kuna baadhi ya vibaraka ambao walikuwa wanatumikika kule kuzimu. Ukiona una cheo kikubwa au akikuona kwamba unahitajika wewe kukupa cheo kikubwa, walikuwa wanaweza kukupa jina au wanaweza kukuacha kwa jina ambalo wamelipenda wewe uwe nalo. Lakini kama kwamba wameona jina lako upande wa huku kwamba ni hivyo hivyo ambalo watu wameshalizoea kivyao, wao watachukua jina lao wenyewe watakupa kutokana na huyo malkia ambaye amekupenda wewe ili akupe hilo jina au amekuchagua. Kikwangu mimi nilipokuwa kule kuzimu nilipewa jina la Auladini, lakini hilo Auladini ilikuwa inamaanisha kwamba ni malkia wa pili wa mbaraka wa kwanza wa malkia ambaye anatumika kama msaidizi wa malkia wa kufanya kila kitu ambacho malkia anakisema, afu yeye ndiye anayeweza kufanya kila kitu na kucontrol chochote pale ambacho anakiona kwa mwanadamu au kwa mtu yoyote afanye.
Na swali jingine ni baada ya kujua kwamba kweli kuna jina ambalo alipewa, wakasema bwana, hili jina lako la utukufu sana ndugu yetu, wacha tukupe la kwetu la kuzimu kuzimu, ndo hilo kalitaja hapo. Na tungependa kufahamu sasa, je, ulipewa, kama ulipewa jina, tumesikia umepewa jina, je, ulipewa vitendea kazi vyovyote ambavyo kwamba vya kukusaidia katika kazi zako hizo ulizokuwa umepewa?
Vitendea kazi nilivyokuwa nimepewa kutokana na malkia, yeye alivyokuwa amenipenda, alinipa pete ya kwenye kidole cha pete mkono wa kushoto, na pia aliweza kunipaka rangi kama ya nyeusi kwenye paja langu la uso kama nyota. Alafu aliweza pia kunipa cheni 7 ambazo alinivisha kwenye shingo, na pia aliweza kunipa eleni ambayo ilikuwa kwenye sikio moja, ambayo katika kila ambacho nilichokuwa nimepewa kilikuwa kina kazi yake. Ile pete ilikuwa ina rangi kama 7, ambayo moja ilikuwa nyekundu, nyingine ilikuwa ya njano, nyingine ilikuwa nyeupe, nyingine ilikuwa nyeusi.
na zambarau na zingine ambazo nimesahau, lakini hizo rangi zilikuwa kila rangi na kazi yake, ambapo kama hapo huko kuzimu kuna baadhi ya kazi ambao au sherehe wanataka kuifanya, nitaitwa mimi, nitaenda kufanya kitu chochote. Kama ni rangi nyekundu ya siku inang'ara, basi nitaenda kutafuta damu iwepo hata lita 20 niipeleke katika hiyo sherehe ili iweze kufanyika. Kwa hiyo kila kitendakazi ambacho nilikuwa nimepewa kilikuwa kina maana yake. Ile nyota ilikuwa pia kuvuta watu ambao wenye nyota kubwa na zilizokuwa zina mvuto mkubwa, zenye labda kuleta fedha au kupendwa au kuleta faida kwa kinyota ambazo zilikuwa ni nzuri. Nilikuwa natumia ile nyota yangu ambayo nilikuwa nimepakwa kwenye paja la uso ambayo nilikuwa nyeusi, kuvuta wale watu wenye nyota na nafsi zao, ili popote pale wanapoenda kwenye kazi wasipate ile, yani wasipate ile mvuto wa kupewa kazi kama nyota yao inavyong'ara, au wakienda kutafuta kazi siku mbili au tatu utaona amefukuzwa kwa sababu tumeshachukua nyota yake ambayo ni kubwa, ambayo inaweza ikafanya kitu kikubwa. Na pia zile cheni zilikuwa kwa wale wanawake ambao walikuwa, yani kuvutia wale wanawake waliokuwa wanapenda sana yani kuchukua vile vipodozi au kupenda sana kujilembalemba. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia zile cheni saba ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa nawapa pia vibaraka wangu, tulikuwa tunaenda kusaidiana katika hiyo kazi na pia kuchukua baadhi ya mimba kupitia pete nani, kupitia kucha ambazo tulikuwa tumepewa ambazo zilikuwa maalum za kuendea hospitalini kuchukua chochote kwa wale wamama wajawazito. Kwa hao vibaraka nilikuwa napewa watu wale ambao ni vijana, walikuwa baadhi wawili walikuwa mabinti, wanaofuata wote wanne walikuwa na wavulana, ambao nikitoa amri mimi nitachukua mmoja mvulana mmoja msichana nitaondoka naye, au wanaweza wakanibadilishia siku wakanipa watoto wenzangu, naweza nikaondoka nao, tunaweza kushirikiana baadhi ya kazi ambayo tunapewa. Pia kule kwa watoto wadogo sasa hivi ndio wanaweza wanauchukua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanajua watoto waliokuwa na nyota nyingi, wazazi hawezi kuwafuatilia sana, kuwapeleka kanisani, wasumbufu watawaacha, ndio maana wanapenda sana kuchukua watoto. Kwa hiyo nilikuwa napewa baadhi ya vibaraka, wanaweza kawa vijana au watoto, lakini kwa wazee walikuwa wanatumika kwa watu wakubwa.